Haya tuliyowekeza yanahitaji kutunzwa, tumeyanunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilio kikubwa cha Watanzania, matibabu yapo juu, kwa sababu katika kila Watanzania 100, Watanzania 92 wanatibiwa kwa kulipa papo kwa papo. Matibabu ni gharama, hujui ugonjwa unakuja lini. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwelekeo watu wa fursa sasa ni kuimarisha mfumo wa bima ya afya ili kuhakikisha tunaongeza idadi ya Watanzania wanaotibiwa kwa bima ya afya kutoka 8% hadi asilimia angalau 30, 40, 50. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unavyoona hizi kuna mjadala mzuri unaendelea na mimi nafurahi kuona mjadala unaendelea wa NHIF. Huko ndio tulitaka tuwafikishe Watanzania, kila mtu aone umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunakwenda kwenye bima ya afya kwa wote, tumeona tusianze bila kuweka vizuri mfuko wa taifa wa bima ya afya, kwa sababu tumeona zipo changamoto kadhaa na timu ya wataalam inafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuja kwako, nadhani ndani ya wiki hii watakuwa wamemaliza, kwa sababu bima ya afya hii ndio anabeba hospitali zote. Tumesema wenye bima ni 8% tu ya Watanzania, lakini katika hospitali zote za binafsi na umma zaidi ya 70% ya mapato yao yanatoka NHIF. Kidogo hesabu hazijakaa vizuri, 8% ya Watanzania wenye bima, 92 hawana bima, lakini hospitali mapato yake yote ni zaidi ya 75% kutoka NHIF. Kwa hiyo mnaamini kabisa tutafika pazuri. Na hili kwa kweli ndio linatunyima usingizi sasa hivi kuhakikisha tunaimarisha mfumo wa ugharamiaji wa huduma za afya. Niwapongeze pia, nitoe wito kwa bima binafsi kuanzisha mipango mbalimbali ya bima ya afya, huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natoa huduma moja tu kwa sababu na mimi ni mama, napenda sana mambo ya watoto. Na hii rais akasema, Ummy, nataka mfanye hili jambo. Mtoto akiwa na changamoto ya sikosel, maana yake mtoto huyu anaumwa mara kwa mara, mara leo kichwa, mara sijui misuli imekaza, viungo vinamuuma, anakaukiwa damu. Mtoto huyu kila siku anaumwa, analazwa, haendi shule. Rais Samia ametuwezesha, tumeanza kutoa huduma ya kupandikiza uloto, bone marrow transplant. Tumefanya katika kipindi cha miaka mitatu watu takriban 25 wakiwemo watoto. Maana yake watoto hawa wamepimwa na kuthibitisha kwamba hawaugui tena ugonjwa wa sikosel. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Akiahidi anatekeleza kwa sababu anaguswa. Kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa wote Dodoma. Yule mtoto anakuambia nilikuwa naumwa, naumwa shule naenda miezi 3 4. Sasa hivi mtoto yule anaenda shule muda wote. Kwa kweli tunapaswa kumpongeza na kumshukuru rais wetu. Lakini pamoja na kusambaza, kupanua huduma za matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi kwa ajili ya Watanzania. Wenzetu wanatamani, wanasema sasa kwa nini tuende India? Kumbe mambo mazuri yako Tanzania. Kwa nini tuende Uturuki? Mheshimiwa Waziri Mkuu, saa nyingine nitakutumia picha, kuna watu hawaoni. Hata huko nje tunakoenda India, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni hospitali za private, hospitali binafsi. Tanzania mapinduzi haya yanatokea ndani ya hospitali za serikali. Unajua saa nyingine hatujui, tukiona hospitali za umma hao tunaowaenda mnaweza hata mkakimbia. Lakini tumeona mabadiliko makubwa. Sasa watu wanatoka Malawi, wanatoka Uganda, wanatoka Kenya, wanatoka Zambia, wanatoka Komoro, wanatoka DRC Congo, wanatoka Burundi kuja kutibiwa Tanzania. Na mimi nimewaambia Watanzania tujiandae kupokea wageni, kwa sababu tutapata pia fedha za kigeni, lakini fedha hizi za watu wanaotoka nje ndio tunazitumia sasa kutibu hawa Watanzania wa msamaha. Haya yote yamewezekana kwa sababu ya utashi, maono na uzalendo wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tunaona kwamba tunapiga hatua.